United na Arsenal kufuzu katika robo fainali ya michuano hiyo, na shukrani kwa wachezaji makinda kuwabeba katika mechi hizo. Little Eddie, hilo ni jina la utani la bwana mdogo Eddie Nketiah ambaye ana umri wa miaka 18 tu, na jana Arsene Wenger alijaribu kumpa nafasi Nketiah katika mchezo huo akitokea benchi. Wakati Nketiah akipewa nafasi, tayari Arsenal walikuwa umelala bao moja, lakini zikiwa zimebaki dakika 5 mpira kuisha, akasawazisha kabla dakika 96 kuongeza bao jengine na kuwa mchezaji wa kwanza kufunga akiwa amezaliwa, wakati Wenger ni kocha wa Arsenal.
Nketiah. Corner driven in near post, and it's in! Oh, what an introduction! Iwobi is going to go for it. Iwobi. It's Wilshere! What a save by Gunn! In goes Walcott. And he's one. Iwobi. Wilshere letting it run. It's Akpom, and it's just wide. He's claiming it. And still we play on.
Manchester United nao jana walikuwa na kiungo kinda aliyekichafua sana katikati ya uwanja Scott McTominay. Kiungo huyo alizaliwa Uingereza na klabu yake ya kwanza kuichezea ilikuwa ni Manchester United. Alex Tuanzebe nalo sio jina jipya, amezidi kudhihirisha ubora wake baada ya kiwango kizuri sana usiku wa jana, na shukrani zimwendee Jesse Lingard kwa kufunga mabao yote mawili yaliyowavusha United. Manchester City wakashinda kwa mikwaju ya penalty.
Zip on that. Still able to get it through to Darmian. Oh, what?
Forward and gets the ball out wide to Darmian. Rashford makes a move. He would have been offside, but Lingard follows it in, and that is an exceptional header. It really is. He's a long way out, but there's such pace on the ball.
A sweeping goal from Manchester United, and Jesse Lingard doubles Manchester United's lead.
Na mpenzi mtazamaji wa ZBC, na hadi kufikia hapa tumekamilisha habari hizi za michezo na burudani kwa leo, na kurejesha tena kwake Hamisu Ali kuendelea na utaratibu wa taarifa yetu ya habari.